Aha, anasema baba, tunaomba maombi yenu huku tuliko Oman. Tumeambiwa tuchanje chanjo. Nendeni mkachanjwe. Chanjo sio corona, sio sita sita. Chanjo ni ugonjwa kama corona ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine wowote ule. Corona tunawapa ni majina yanayopewa ugonjwa kama kimbunga kinavyopewa jina. Hiki kimbunga tutakiita Elizabeth. Hiki kimbunga tunakiita so and so. Tsunami. Hiki tutakiita hivi na vile. Kwa hiyo na ugonjwa nao umetabiliwa kwenye Biblia kwamba siku za mwisho kutakuwa na maradhi yasiyo na tiba. Aliyesema hivi sio shetani, ni nani? Yesu kabla hajaondoka. Kwa hiyo tukifikia zile siku za mwisho, haya magonjwa yataibuka automatic, yatakuweko. Leo corona inawahangaisha, kesho utakuja ugonjwa mwingine, kesho ugonjwa mwingine. Yanasema maradhi ya kuambukiza yasiyo na maana yake hakuna tiba. Kwa hiyo sasa wanadamu wanahangaika, wakifanikiwa unaibuka mwingine, unaibuka mwingine, hivyo mpaka ni Yesu ujue wewe kazi yako ni kujua ni siku za. Kwa hiyo chanjo hii sio sita sita kwamba ukichanjwa ndio unakuwa na sita sita. Hapana, kachanjwe kwa ajili usiambukize wengine. Lengo la dunia ni kuhakikisha wote mnachanjwa ili msiambukizane, kwa sababu virusi ni hatari. Ndio kusudi. Sasa kama unafanya kazi wakwambia kachanjwe, kachanjwe. Ukikataa ni chanjo, upati kazi kokote, utakufa. Huyu anabaki na kazi yake na shughuli yake. Wewe utakufa kama ulikuwa utoi zaka, kama ulikuwa ufanye kazi ya Mungu, kama ulikuwa hujaokoka, unaenda motoni. Amen. Sita sita bado haijaja. Sita sita ikija itakuwa dhahiri, haitakuja kwa kificho, itakuwa dhahiri. Amen. Na kanisa Mungu atalinyakua kabla alijaingia kwenye hatari hiyo. Taratibu zitaanza, alafu humo humo katikati tunaona kanisa limenyakuliwa ili lisiingie huko. Mungu anapoleta tatizo, sita sita ni sawa sawa na gharika. Sita sita ni sawa sawa na Sodoma na Gomora. Sasa tujifunze kwa vitu viwili. Mungu alipovileta, aliacha watoto wake nao waangamie? Aliwatoa kwanza akawatia kwenye safina, waliobaki wakapata matatizo hayo, wakafa na gharika. Aliangalia mji wa Sodoma akamwona kuna mtoto wake Lutu, akamtoa tena kwa kusubiri kabisa. Lutu alipokuwa anaondoka na sita sita, Mungu anamsubiri. Akasema fanya haraka. Akasubiri, mwisho hata malaika akaja akamshika mkono atoke upesi. Akamvuta kwamba toka usiangamie, usipotee katika maovu yao. Ndio maandiko yanavyosema. Kwa hiyo na sisi sita sita ni namba ya ibilisi, ni namba ya usajili wa watu wake ibilisi. Kwa hiyo sita sita inapokuja, Mungu hata ruhusu watoto wake waipate. Labda contradiction inakuja wapi? Contradiction inakuja pale inaposema watakatifu wale wa kumbuka watakatifu wa leo katika kipindi cha majira ya neema ni sisi. Kanisa la leo linaitwa kanisa watakatifu. Amen. Lakini kuna watakatifu wa Israeli wanaitwa kanisa takatifu. Ama kwa lugha nyepesi ya Biblia inasema kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, lakini nao nitawaleta. Leo Israeli wote wamefungwa, hawamkubali Yesu wote. Mpaka leo kuhubiri habari za Yesu hawamkubali. Yesu anasema sio masihi wetu huyo, aji hatumtaki masia maskini ambaye amezaliwa kwenye hori ya ng'ombe. Unabii wa Biblia unasema akija masihi atatutoa kwenye matatizo. Sasa huyu ambaye ana tatizo, yeye mwenyewe ana shida, atatutoaje sisi? Huyu sio mwenyewe. Wakamkataa, wakamsukumia mbali. Walipomsukuma wao, sisi mataifa Girgashi wa Amori ndio tukampokea, tukaokolewa. Kwa hiyo kwa kumkataa kwao imekuwa neema kwetu. Wakati anakuja anasema sikuja ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya. Kwa alipokuja purposely kwa Israeli, sisi tumepata neema baada ya wale kumkataa.
Walipomkataa sisi ndio tukaokoka. Kwa hiyo wale wamefungwa na roho ngumu hiyo, hivyo hivyo kama alivyofungwa Farao, wakae hapo mpaka majira na wakati utimie. Sasa wakati ukitimia, kanisa litakuwa limeshanyakuliwa. Wale Waisraeli watakatifu wale watabaki kwenye 6-6. Ndio Biblia inatoa warning, maelekezo makali, wanaambiwa nyinyi msikubali kuchanjwa 6-6 kwenye mikono yenu au kwenye paji za nyuso, msije mkakubali. Sasa iko neema special kwa ajili ya Waisraeli tu. Sisi majira yetu ya neema ndio haya. Ukishindwa kuokoka hapo ukabaki, usifikiri utaweza wewe kuikataa 6-6 hata dakika hii, kwa sababu neema unakuwa una. Sisi tumeumbwa kwenye woga, yani mwanadamu ni mwoga sana. Kitisho kidogo tu unaenda unasema mnichanje, wala sio kwenye bega na kwenye miguu na kwenye na kila mahali huwezi kuhimili, ila wale kwa sababu Mungu atawapa neema wataikataa 6-6. Na wataikataa kulingana na vifungo vya Biblia, kwa sababu ile 6-6 kwenye unabii wao inawakilisha sanamu. Mwisraeli na sanamu ni mbali mbali, ameshazuiwa, aliambiwa usiabudu. Maandiko yote ni ya kwao, yale ya Agano la Kale. Kwa hiyo hawawezi, watakataa, watakubali kufa. Kwa wale watakao kufa kwa ukubali wataingia mbinguni, watakao kubali kupata 6-6 hawataenda mbinguni, lakini watapewa neema ya kukataa. Wewe na mimi, wewe Mgirigashi, Mchaga, Mkuria, Mpare, wewe sijui Mfulero, wewe nani Mbembe, wewe una neema ya huwezi wewe ukashindana na kitu hicho. Amen. Kwa hiyo wanangu, afadhali mmeniuliza hapa, mkachanjwe, msipoteze kazi zenu. Kokote uliko, mpe hii clip na mwingine wapate maarifa. Amen. Baadaye tutaendelea kutafsiri, kuleta maandiko haya niliyokuambia uweze kuyaelewa. Labda leo nikutajia andiko moja tu, naomba ulifunue. Naomba ulifunue tafadhali. Warumi sura ya 11. Ni maandiko marefu kidogo, lakini nitayasoma kwa haraka haraka. Tafadhali chukua Biblia yako twende pamoja. Biblia inasema hivi. Anasema kuanzia mstari wa kwanza. Basi nauliza, je, Mungu amewasukumia mbali wa watu wake? Asha. Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli mmoja wa wazao wa Ibrahim, mtu wa kabila la Benjamin. Mungu akawasukumia mbali wa watu wake aliowajua toka awali. Au amjui yale yaliyonenwa maandiko juu ya Eliya, jinsi alivyowashtaki Waisraeli mbele ya Mungu? Bwana, wamewaua manabii wako, wamewazibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu. Yanamwambiaje? Nao wanatafuta kuniua roho yangu. Lakini ile jawabu la Mungu lilimwambiaje? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Basi ni hivi hivi, wakati huu wa sasa yako mabaki yaliyochaguliwa kwa neema. Lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, hapo isingekuwa neema. Imekuwaje basi? Kitu kile ambacho Israeli walikuwa wakikitafuta hawakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata. Wengine waliitiwa uzito, kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi, macho hata wasione, masikio hata wasisikie, hata siku hii ya leo. Naye Daudi asema, meza na iwe mtanzi na mitego, na macho yao yatiwe giza ili wasione, ukawainamishe mgongo wao siku zote. Basi nasema, je, wamejikwaa hata wakaanguka kabisa? Asha. Lakini kwa kosa lao wokovu umewafikiria mataifa. Unasikia hapo? Kwa kosa lao wokovu umewafikiria mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu. Basi ikiwa kosa lao limekuwa utajiri kwa ulimwengu na upungufu wao umekuwa utajiri wa mataifa, je, si zaidi sana utimilifu wao? Lakini nasema neno, nasema na ninyi mlio watu wa mataifa, Basi kwa kadri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, naitukuza huduma iliyo yangu, huenda nikapata kuwatia wivu walio damu moja pamoja nami na kuwaokoa baadhi yao. Maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa? Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Lakini wapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzaituni mwitu ulipandikizwa katikati yao, ukawa mshirika wa shina la mzaituni na unono wake. Usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuae shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Basi utasema matawi yale yalikatwa kusudi ili nipandikizwe mimi. Vema, yalikatwa kwa kutokuamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako. Usijivune, bali uogope. Kwa maana ikiwa Mungu akuachia matawi ya asili, wala hata kuachia wewe. Tazama basi vema wema na ukali wa Mungu kwa wale walioanguka ukali, bali kwako wewe wema wa Mungu ukikaa katika wema huo, kama sivyo wewe nawe utakatiliwa mbali. Na hao pia wasipokaa katika kutokuamini kwao watapandikizwa, na Mungu aweza kuwapandikiza tena. Kwa maana ikiwa wewe ulikatwa ukatolewa katika mzaituni uliokuwa mzaituni mwitu kwa asili, kisha ukapandikizwa kinyume cha asili katika mzaituni ulio mwema, je, si zaidi sana wale walio wa asili kuweza kupandikizwa katika mzaituni wao wenyewe? Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii. Sikiliza hapo. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii. Msijione kuwa wenye akili ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Hivyo Israeli wote wataokoka. Tuseme wote, hivyo Israeli wote wataokoka. Kama ilivyoandika, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na masia yake, na hili ndilo litakuwa agano langu nao nitakapowaondolea dhambi. Mnaweza kuendelea hivyo ukaona. Kumbe wale wamefungwa na Mungu, baadaye Mungu amewapa ahadi watawaokoa kwa agano lake na wao, agano lake na Ibrahim. Sisi tumepata neema kwa sababu wao wamemkataa Masia. Haleluya. Sasa wale watabaki kwenye unyakuo, hawatakuwepo. Watakaa vile vile Israeli na nchi yao na mji wao, na ni vizuri kuwaombea, maana wao ndio chanzo cha wokovu wetu sisi. Haleluya. Sasa parapanda kilia, wale hawataisikia, ila walio mataifa, majira yetu yakitimia tu tunanyakuliwa. Sasa Ibilisi anapewa na Mungu kutawala dunia miaka 7, ajichukulii, yumo kwenye utabiri wa Biblia. Atakuwa na mandate juu ya wanadamu wote yeye kwa miaka 7, atakuwa na control full. Saizi ana control kwa sehemu, kwa sababu kanisa likiomba mambo yake yanakwama. Akiroga sisi tunatoa urogo wake. Akilani sisi tunabariki. Akifunga nguvu za kiume sisi tunafungua. Akifunga matumbo, tukiomba matumbo yanafunguka. Anakasirika sana, na ndio chanzo cha kutukasirikia walokole. Sasa tukishaondoka, nani atamkemea? Kwa hiyo anakuwa in control full. Sasa anamiliki watu na anataka kuwatambua. Kama ilivyo kawaida, unataka kutambua familia yako, unataka kutambua ndugu zako, unataka kutambua wafanyakazi wako, unataka kutambua walinzi wako, unataka kutambua kila mtu anataka kutambua wale anao wamiliki. Amen. Serikali inataka kujua watu wake, raia ni wangapi, kuna nini? Sensa ijue. Sasa na shetani naye atapitisha sensa kuwahesabu watu wake wote na kuwapa chapa ya 66. Itakuwa kitu ambacho kiko wazi, sio sasa. Huu ni ugonjwa tu wa corona kama ugonjwa mwingine. Haya yatatokea mengi. Kilichotuharibu ni manabii wa uongo hawa wanaosema nimeota, Mungu kaniambia, Bwana kanionyesha. Wametufanya wananchi wawe frustrated huko kuanzia Kongo, wapi watu wameharibika akili zao, vipande vipande vya message vinakuja, Mungu kaniambia, Mungu kanionyesha, nimeona tufani mashariki, tufani magharibi, lele lele. Sasa watu wametiwa hofu, hata wajui njia ni ipi.
Hawezi kuangalia kweli na kuifuata kweli, hawana muda, wamechoka, Biblia hawaisikii, vipindi kila siku nafundisha, lakini muda wa kuvitazama hawana. Kwa hiyo wanabaki hana maarifa, anadanganywa na vipande vipande vile vinavyokuja vya dakika mbili. Sasa anabaki anahang, anabaki njia panda, ajue haende wapi. Lakini kama ungefuata mafundisho haya ya Bishop ya Robert TV, ungejifunza mengi, ungekuwa imara, ungeshinda, ungeshachanjwa siku nyingi. Kula Haida kuna mtu mmoja aliniuliza mwanzoni corona inaingia, akamwambia kachanja. Amechanja mpaka leo yuko sawa sawa. Wengine wamechanjwa mpaka leo, wameniuliza wengi kuanzia Uingereza, wapi wapi, Canada, kachanjeni. Na mtashangaa hii corona itaisha hivyo, itapata dawa, mambo yataisha. Hakuna sita sita, hakuna chochote, hakuna kuwa zombi. Utakuwa zombi tu ukiwa na wake wawili au watatu. Amen. Lakini kama umekaa vizuri, wala ile jambo usiogope. Msiwasikilize au manabii wenu, wanawadanganya. Wanawadanganya sana, lakini nani atawaambia mtasikia? Hamsikii. Kwa sababu Biblia mtaki kuisoma, mko kwenye maji, mpo kwenye mafuta, ibada kama ikiendelea mnasinzia, muda hamna, mnaona ibada inachelewa. Tungeruhusiwa tukale, tungeruhusiwa tukale. Tangu ule chakula umepata nini? Tangu ule chakula ni maradhi tu, ni matatizo tu, ni magonjwa tu, ni mifupa kuharibika. Tangu unywe pombe umepata nini? Hamna kitu. Tangu ufanye uasherati umepata nini? Kaa Jumapili kama hii, kaa nyumbani kwa Bwana, lisikie neno katika jina la Yesu. Aya, nilikuwa nasoma maoni ya watu wangu hapa kwenye kanisa. Kanisa la kwenye mtandao. Johnson Clement Msura anasema mimi na mke wangu tumechanja, tuko kwenye neema. Asante sana Msura. Hakuna shida kwenye kuchanja. Amina, Amina, Amina anasema ram ram. Amina, tunamshukuru Mungu. Anasema Mungu atulinde, atuokoe kwa neema. Labda nisome mawili matatu. Johnson Clement Msura anasema Mungu akubariki sana, akubariki Ramram kutoka huko. Kwa kuwa sasa nimeelewa baba askofu mkuu kuhusu chanjo, naenda kuchanja. Sawa sawa kabisa, Mungu akubariki. Utakapoona kipande kinaruka kwenye YouTube kimeandikwa nenda mkachanjwe na Bishop Robert, au utatafuta kitu chochote ukipe pale kinachohusiana na chanjo ili watu waweze kushare zaidi. Ratinus anasema asante. Ram Ram anasema tunaomba maombi yenu sana, Mungu atujibu. Huko hakuna njia nyingine zaidi ya kumwomba Mungu. Kweli kule hakuna kanisa, hakuna nini. Anasema kwamba Beatus Ngarope, hilo limefika, tutalipa baba from KBC Karagwe. Asante kwa kuwa mtaendelea kulipa ile zaka. Haya, nataka kusoma maoni mawili matatu hapa ili kushiriki na washirika hawa. Kushiriki na washirika hawa. Endelea kutupia maoni yako hapa, ninayaona. Florence Kaingu, tujijue. Anasema Florence Kaingu, tuje, anasema tujijue Kanani wa Kenya, tumlete, tujichange wa Kenya, tumlete Askofu Robert kwa kuzungumza ikweli, aje azungumze ikweli Kenya. Haya, changeni huko watu wa Kenya huko ili tufanye utaratibu. Charity J, amen. Kenya tunahitaji sana mtumishi wa Mungu. Haya, mjichange huko Kenya, tunaweza kufika. Anasema Tony Nyarongo from Kenya, always watch you Bishop. Okay, always watch you through YouTube. Okay, tushaisoma hii. Basi nafikiri mpaka hapa itakuwa inatosha. Albert na kuona kutoka kule Kyerwa na Frank Josam kutoka Kibaha. Sawa. Sasa kwa machache haya tumeelewa, hatujaelewa? Tumeelewa. Asante sana.